Na kutengenezwa ipasavyo. Hata kidini lazima mwanamke aingiliwe ipasavyo kwa namna zote, yani mfanye unavyoweza kumfanya.
Mwanamke.
Ndio maana unakuta kuna watu wana majina makubwa ama wana hela nyingi, lakini waume zao ni watu wa bodaboda, watu wa bajaji au Wamasai, kwa sababu akishika yule Mmasai pale kwenye kiuno ama mtu wa pikipiki anasimamia kucha.
Mambo vipi mtazamaji wa Bongo Plus TV, karibu sana kwenye exclusive interview. Bana, leo niko na Sheikh hapa, Sheikh Abdul Razak. Basi inakuwaje?
Mia mia ndugu yangu, sio mbaya.
Tuko vizuri. Bana, moja ya vitu ambavyo napenda kutoka kwako ni namna ambavyo umejiweka kwenye jamii. Haijalishi mtu akuzungumze kwa mabaya yapi, ujue kureact kama vile na nini. Hii inatokana na nini hasa?
Ujasiri na utu uzima tu, akili kishakuwa kubwa, kuna vitu inabidi tu viache viende. Ushaelewa? Mimi saizi na miaka 31. Si tena kijana tena, miaka 27, 25, nishakuwa mtu mzima. Mimi pia ni baba na watoto, mimi ni mume na mke. Kuanza kumjibu kila anayekutukana kwenye mitandao ni kujivunjia heshima yako mwenyewe kama baba, kama mume.
Yeah.
Ushaelewa? Kama shehe. Kwa hiyo ndio maana kuna vitu vingine huwa naviachaga tu viende, sababu ya umri wangu, maisha ambayo nishapitia, vitu ambavyo nimeshaviona.
Kweli.
You understand, eh? Jina langu lilivyo, mke wangu nilokuwa naye jina lake lilivyo, nini? Si mimi yani tena nikisema nianze nitakuwa najivunjia heshima. Ndio maana navumilia baadhi ya vitu.
Oh. Na kukata kuna namna ambavyo kuna stage inafika unasema kwamba da, hili ni zito sana. Na unafanya nini hasa ili ku overcome hivyo vitu kama hivyo?
Kuna wakati kweli napigwa na vitu vizito. Naona sasa hili zito. Lakini experience ni mwalimu mzuri sana. Nishajitengeneza kuweza kuyavumilia baadhi ya mambo. Kwa hiyo unaangalia, unaliacha, huliweki moyoni wala huliweki akilini. Unalipuuza. Nitafanya mazoezi, nitafanya vipindi, nitaelimisha watu, automatically lile ambalo ni kero linayeyuka lenyewe, linatoka.
Inatoka.
Sasa ikiwa huna kazi, ukipigwa na vitu vizito vinakaa kichwani, unaanza kuwaza, unaanza kuwaza, vinakutoa kwenye track, vinakuumiza. Kwa mimi huwa nachukua baadhi ya vitu navisikiliza, naona hapa ni kweli, hapa nimeongelewa uongo, sio kweli, na yapuuza, nafanya kazi zangu, maisha yanaendelea. Yeah.
Moja ya watu ambao wamekuwa wakiongoza sana kwenye kuataki wewe, sizungumzi hivi hata natazama nadhani atakuwa na ushahidi pia, ni pamoja na Mange Kimambi. Amekuwa ni mmoja wa watu, mtu ambaye kidogo Sheikh afanya hiki, Sheikh afanya hiki na hiki. Unahisi kuna kitu chochote ambacho kumkosea ndio maana imekuwa ni mtu ambaye anakuattack sana hivi?
Mange ana kawaida ya kupost watu ambao wanamuingizia hela. Maana kwa hiyo inaonekana story zangu ama story zetu mimi na wife zinamuingizia hela. Ndio maana akizisikia anakuwa ni mwepesi wa kuzichukua na kuzinunua na kuzipost. Mtu ambaye Mange hamuingizii hela huwa deal naye kabisa, ni yuko hivyo. Maana yule ni mfanyabiashara. Na aliwahi kusema ana watu wake top 7 ambao akiwataja ndio huwa wanamuingizia hela sana kwenye application yake. Katika top 7 mimi na wife tupo nafikiri namba 2 au namba 3.
Oh, hapo hivi kwenye vibunda.
Yes. Sasa maana anapiga vibunda vingi kupitia sisi.
Oh.
Ndio maana unakuta story ndogo tu, mganga wa Diva, mganga wa Diva, mganga kafanya hivi, mganga kafanya hivi, mganga kafanya hivi. Sasa yeye mwenyewe bila kujua, mimi binafsi yangu anatangazia biashara. Ukisema mimi mganga, maana yake hapo tayari inabidi kazi ziendelee.
Yeah, for sure.
Yeah, iko hivyo.
Jana kuna niliona hii kwenye mtandao Diva, mke wako aliposti akasema anaenda kuolewa, harusi na vitu vingine, ndoa na nini, baadaye tukamwona kwenye shera pia. Si kufuatilia ilikuwaje pia. Ile ndoa ilikuwaje kwanza?
Ni tangazo la magauni yale.
Oh.
Anafanya ile ni brand ambassador, amekuwa balozi bibi. Amecheza tu na akili za watu kidogo, watu wamecheza naye, imeenda hivyo. Lakini uhalisia, mimi mke wangu hawezi kuolewa, mimi mke wangu hawezi kuibiwa. Mimi ni mganga, alafu mimi ni mfalme wa mapenzi. Mfalme wa mapenzi anaibiwaje mke? Mganga anaibiwaje mke? Ah, susubu hiyo kitu hamna bwana.
Kuna vitu gani ambavyo unahisi Diva umempa mpaka hawezi kufanya vitu kama hivyo?
Mapenzi ya kweli, urafiki, mshikaji wangu, unajua mwanangu sana, rafiki yangu. Mimi Diva kabla kuwa mke wangu alikuwa mwanangu sana, yani ni rafiki yangu sana. Yani mwanangu sana. Ushajua hivyo vitu. Kwa hiyo hiyo level ya urafiki imetufanya tumefika hatua kwamba tukikosana kila mmoja na miss mume wake ama mke wake, lakini baadaye ananimiss rafiki. Kwa hiyo ile bond ya urafiki ile bado inafanya tuendelee kukutana. Kwa hiyo tunashindwa kuachana kwa sababu kuna urafiki. Kuna mume, kuna ndoa, lakini kuna urafiki kati yetu. You understand? Iko hivyo.
Wanasema kuna mwanamke ukimfanya kuwa rafiki kama vile ulivyosema wewe, kuna namna za kukuzoea, afu baadaye ikawa ni kama fimbo kwa wewe kukupiga. Wewe unaiweka vipi kuiweka distance kwamba isifike sehemu akakuzoea mpaka akashindwa sasa kukupa ile heshima yako?
Mimi nakuwa ni rafiki family, yani ni rafiki familia, kwamba una lako ongea na mimi, una maumivu yako niambie mimi, una kero niambie mimi, una furaha yako niambie mimi, una maumivu mimi nitayatibu. Umeelewa? Una furaha mimi nitaikamilisha zaidi. You understand? Hiyo ndo namna ambayo mimi nimemfanya. Kwa hiyo unakuta kwamba jambo lake lolote lile haliwezekani bila mimi nihusike. You understand?
Kwa hiyo hiyo ndo namna ya kujiweka kwamba tengeneza urafiki wenye familia, family, family. Yani kuwe kuna familia pale. Isiyo ni urafiki tu, bali urafiki ambao baadaye unaweza kumfanya akakuzoea akakudharau. Huo ni urafiki wenye heshima, lakini kuna family katikati yake. Yes.
Mwanamke atakao mpe nini hasa ili mapenzi yaongezeke? Yani kwamba saa kweli mmependana, ili kumuofa more than kwamba penzi lidumu, ni vitu gani vitakao vifanyike?
Kuna vitu vitatu vya msingi sana. Tusidanganyane. Cha kwanza muhimu, mwanamke lazima agongwe ipasavyo. Sio kugonga nyundo, mishindilio ipasavyo. Tusio waongo. Yaani nenda kule, nenda huku, vitu gani, punguza kitambi kama mimi. Kiuno kiwe kinafanya kazi vizuri. Wanawake hawa wanakula ma KFC, wanakula mabaga, vitu gani, ndani ya miili yao kuna mautomvu mengi sana. Utomvu hautolewi kwa dripu wala kwa vitu gani. Utomvu unatolewa kwa mwanamke kushikiliwa vizuri kiunoni na kutengenezwa ipasavyo. Hata kidini lazima mwanamke aingiliwe ipasavyo kwa namna zote.
Mwanamke
Yaani mfanye unavyoweza kumfanya. Ndio maana unakuta kuna watu wana majina makubwa ama wana hela nyingi, lakini waume zao ni watu wa bodaboda, watu wa bajaji au Wamasai, kwa sababu akishika yule Mmasai pale kwenye kiuno ama mtu wa pikipiki anasimamia kucha, wengine wanasimamia mpaka visigino. Understand? Ili mradi mwanamke wake asikie raha. Ukiyafanya hayo, mwanamke atakwenda, atarudi, atarudi kwako.
Hawezi kusahau.
La kwanza. La pili, muhudumie inapobidi. You understand? Unacho kitu hata kama ni 1000 mpe. Hata kama 500 mpe. Inaonyesha kumjali, careness. You understand? La mwisho, fanya naye ibada.
Ni ibada.
Haya mawili yakishindikana, ile ibada la Mungu hawezi kutoboa. Atasema fulani ikiwa nikiwa naye ananikumbusha kuhusu nani? Kuhusu Mungu. Huyu mwanamke atoboi, Sheikh.
Sure.
Asanteni.
Shikilia hapo. Tumalizie na haya hapa pia ya mwisho. Mwaka huu umeanza na vitu vingi sana hapa. Moja niliona ambavyo vilizungumzwa ambavyo pia sijui utakuwa wewe ni kuvizungumza pia. Alishare kuhusu mambo yako wewe kwa maana private, kwa maana afya na vitu vingine kama hivyo na nini. Ilikuwa na kuchukua namna gani hasa kwa vitu kama vyako kama vyo ugonjwa kupeleka mtandaoni?
Ilikuwa ni kera kiukweli, sio muongo, hiyo ilinikera. Tuligombana, nilimuelewesha, akaelewa, vikaisha. Umeelewa? Akaniahidi kwamba havitojirudia tena. Na ilikuwa ni hasira, na Diva mimi namfahamu yuko hivyo, na ukishamjua mtu wako hakupi tabu. Kwa hiyo Midam alikuwa anafanya hayo kwa hasira, akaomba msamaha, akaisha, tukaelewana kwamba bana haitojirudia, nilikutolea maneno, nikaongea baadhi ya vitu. Hiyo ilikwisha. Umeona? Sasa hizi tunaangalia mstari mpya, maisha mapya.
Style mpya. Diva anatumia kiasi gani hasa kwa mwezi? Wewe ni kama
Yule zaidi ya milioni 10 anaweza. Yaani kwa mwezi hata wallahi lazim. Mimi sio mnafiki.
Sure.
Mimi sio muongo. Naongea ukweli. Yaani matakataka yote, sio rent, sio gani, inafika milioni 10 kwa mwezi. Inapotea.
Kama mume unadhani hii ni sawa pia kwake yeye kutumia kiasi hichi cha pesa?
Ikiwa napata furaha, live one, yani maisha sisi tunaishi once, mara moja tu, hatuishi tena. Ikiwa ni furaha yako, enjoy your life. As long as unajiaminisha kwamba baadaye kwenye maisha yako mbeleni hauna shida, everything will be proper, ushajiinvest, ashaja ana kiwanja chake sijui wapi, na basi kwa sasa hivi acha enjoy maisha.
Kuna hili ambalo nisema nikikutana naenda kuuliza kwa sababu umekuwa ni mtu ambaye una utaalamu kuhusu hichi kitu. Harmonize majuzi kati hapa aliposti nguo ya ndani ya mwanamke wake, akaa kama anaikunja hivi, watu wakamwattack sana, akasema kwamba inakuwaje vile unamfanyia mke wako unamzalisha na nini? Nikasema wataalamu kama nyinyi nikikutana nyinyi nikiwauliza, nadhani mtakuwa na upana wa kutuambia kwenye hili. Harmonize alikosea kile kitu kwa maana ya kuonyesha nguo ya ndani ya Posh Queen?
Mwanamke wako unayemheshimu, nguo yake ndani inatakiwa wewe peke yako ndio ione. Standard kitu ya kawaida ya Kiafrika, ya Kitanzania, heshima kawaida tu. Nguo ya ndani ya mke wako hapaswi kuiona hata jirani, licha ya mamilioni ya wafuasi ambao labda wanamfuatilia mtu fulani. You understand? Kwa hiyo kitaalamu, ukiniuliza katika engo yangu mimi ya mahusiano mapenzi, ni kosa kwa nguo ya ndani ya mwanamke wako kuionyesha hadharani, watu kuiona, sababu watamuimagine kumbe anavaa chupi ya design hii, ana size kubwa kiasi hichi.
Watu wengine wakaanza kuitazama.
Tunakumbuka yaliyowahi kutokeaga nyuma kwa chupi za kina fulani zilionekana kwenye vitu fulani, ikawa ni chupi ya fulani, ikawa ni chupi ya fulani.
Yeah, kweli.
Sio sawa.
Diamond kushare picha akiwa na Zari imekuwa ni kitu cha kawaida, yani imekuwa moa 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 mpaka watu wanaanza kusema kwamba Zuchu kama ni mwanamke namna gani hivi. Unahisi Diamond amheshimu Zuchu ndio maana anafanya hivi, wanaosema vile, lakini watu kuna watu wanasema kwamba itakuwa Diamond bwana amchukulii vile Zuchu kama mwanamke wake na nini, mbona muda wote yuko na ex anamposti, leo ameposti pia picha wakiwa pamoja.
Diamond ni an exposure. Yani ni mtu ambaye ana akili kubwa, ana tayari ana uzungu.
Ana exposure. Exposure maana yake mtu ambaye ashakutana na watu wengi, ashasafiri nchi nyingi, akili inakuwa kubwa. Ukishakuwa na akili kubwa, hata adui yako unacheka naye. Ukishakuwa na akili kubwa, hata mtu ambaye kakutokana jana leo ukimwona utacheka naye. Ushapitia mengi, unaona ni vya kawaida tu. Kwa hiyo exposure yake ukilinganisha na exposure ya huyo unamtaja Zari, wote exposure zao ni kubwa. Kwa hiyo kumingo ni kawaida, lakini ukitoa hivyo, hawa ni wazazi, wamezaa watoto wawili, na mtoto wa kwanza kwenye maisha ya Diamond ambaye sisi tumemfahamu ni Latifa.
Yeah. Yeah, sure.
Latifa amezaliwa na nani? Na Zari. Huwezi kuwa hii bondi ya watu wawili hata iweje. Kwa hiyo kuonekana on public ni sawa, kufurahi pamoja ni sawa kwa uhai wa Latifa na mdogo wake. Anaona mama na baba wako vizuri. It's very good. Mimi na support sana hicho kitu.
Sure.
Yep.
Wanasema kwamba Zuchu kwenye ile anaumiza sana Diamond amheshimu. Unazungumza nini kwenye ile?
Zuchu ni Mzanzibari mwenzangu na tunafahamiana, yani ni binti ambaye Zanzibar tunafahamu asili za Zanzibar zilivyo na kadhalika.
Yeah. Yeah, sure.
Wanawake wa Kizanzibari wana moyo kwa kinai kwamba wewe he wallah chochote fanya nzain. Yule binti ana nzaini kwamba atafanya baadaye atarudi nyumbani. Na ndio maana kweli anafanya ya kufanya anaonekana, lakini baadaye yuko wapi? Yuko kwa hiyo yupo kwa Zura.
Wako pamoja.
You understand? Kwa hiyo wote hawa wawili wote wako sahihi. Huyu kumwacha akaenda ni sawa na huyu kufanya anayofanya ni sawa, kwa sababu wote kila mmoja anaangalia furaha yake iko wapi. Mwisho wa siku Diamond anarudi kwa Zuchu, Zuchu anakuwa mtu wake kama ni mtu wake.
Yeah.
You understand? Hivyo.
Unahisi kuna haja sasa ya Diamond kumuoa Zari ama huoni kuna upendo katikati ya hawa watu?
Hilo tumwachie mwenyewe bwana Bigi.
La mwisho kwa watu wako wanakupataje pia, kazi zako pia, watu wanapenda kile unachokifanya.
Sheikh Abdul Razak Salum, ukija pale kwenye Instagram we are done. Mengine yote utaona pale. Yes.
La mwisho kwenye mahusiano ya watu ili wadumu, unawaambia nini?
Tutoe hela, tuwahudumie wanawake zetu. Na mwanamke akikuuzi mpige makofi kwa hela. Unaweka hela huku 10,000, laki, milioni, dola, kama vile mimi nifanyavyo.
Oh.
Asanteni.
Asante. Iva, tumepiga story nyingi sana of course. Ya sex kwa wakati wako ambao umetazama kuanzia mwanzo mpaka time hii hapa jaribu kutoka Galaxy 96 Victor Madaha. Hii ni Bongo Plus TV. Bianza kamera kwa mwanangu Ismail director kabisa, au sio? I'm out.